Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ana tumekutana kwa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote anaendelea kuonyesha na kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa ile kauli yake ambayo aliweza kuitoa kwamba Mama Dangote ni mgonjwa, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Unajua zile, na kwenye shughuli ambayo ni shughuli ilikuwa ni harusi ya mamake Romy Jons, alikuwa akiolewa, kwamba alishindwa kwenda. Nadhani nimeweza hiyo taarifa, lakini Mama Dangote bana, naona sasa ameamua pia kurusha kichambo kwenda kwa Mange Kimambi kwa sababu amemwandika mambo mengi kwamba mama ni mgonjwa, mama jiwezi, mama anumwa mid stroke, stroke yani kiharusi kidogo kwa Kiswahili au mid stroke. Sasa Mama Dangote baada ya kuona comment za watu wengi wakisema kwamba Mange Kimambi ni muongo, anakula hela za watu bure, lakini pia wanasema kwamba mama ishi sana kwa sababu anayekusema ana roho mbaya mno, anakuombea wewe upate matatizo. Lakini wengine pia wakasema kwamba Mama Dangote, mimi nimefurahi sana kukuona ukirejea tena, maana taarifa ya kugua kwako ilinishtua sana, nikajiuliza sana maswali mengi. Sasa itakuwaje endapo mama utakuwa mgonjwa kiasi hiko kama ambavyo Mange Kimambi ameweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram. Sasa Mama Dangote pia amerudia kuposti video hiyo hiyo. Amerudia kuposti video hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni kwenye siku ya juzi, usiku wa kuamkia jana, kwenye shughuli ya mamake na Romy Jons au dadake na Mama Dangote walipokuwa akifunga ndoa na mume wake huyo, unajua zile. Sasa Mama Dangote aposti video kwenye page yake ya Instagram akaja kusema kwamba mwambieni paparazi, mwambieni paparazi pingamizi mwenye kiranga, mwambieni huyo paparazi pingamizi mwenye kiranga, samaki kanasa kwenye chambo. Mwambieni huyo paparazi pingamizi mwenye kiranga, samaki kanasa kwenye chambo. Kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa. Kwa hiyo manake anasema kwamba huyo paparazi mwandishi wa habari mwenye kiranga, mwenye mdomo wake, samaki kanasa kwenye chambo, manake amekamatika. Zile taarifa zote ambazo alikuwa anaziandika zilikuwa ni za uongo kabisa, wala hakuna chochote ambacho ni cha ukweli. Amewaaminisha watu. Sasa hatimaye amekamatika, samaki kanasa kwenye chambo. Baada ya kuandika Mama Dangote ni mgonjwa, kumbe yupo Kamiligado. Kwa hiyo wanasema kwamba hata kama ni mtu ambaye alimpatia hiyo taarifa kwamba Mama Dangote anaumwa, basi kamlisha matango pori, kamlisha matango pori. Kwa hiyo ile pesa imekwenda bure. Ndio maana tunakwambia kwamba Mange Kimambi inabidi awe makini sana, kwa sababu hawa watu ambao wanampatia taarifa, sometimes mtu anakuwa hana pesa, anasema kwamba sasa napataje pesa, na shida na 50,000 hapa, na shida na 100,000, naipataje? Bwana, tunafanya hivi, wewe andika taarifa hii inahusiana na mimi, mimi sina hela. Au unaenda kumwomba pesa Mama Dangote akwambia sasa sikia, nitakiwa utume taarifa kwa Mange Kimambi kwamba mimi na Uncle Shamte tumeachana. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye video hii pia Uncle Shamte anaonekana. Kwa hiyo unaona kabisa bado wapo wote familia kama familia, lakini Mama Dangote na Uncle Shamte kulingana na maelezo ya Mange Kimambi inasemekana wameshaachana, lakini wameonekana wakiwa pamoja. Sasa hapo nashindwa kuelewa tusimamie kipi, tushike kipi, tuache kipi. Unasema kwamba amemjibu Mange Kimambi, mama amemjibu Mange Kimambi, ngoja mke tutajua hadi jina la daktari aliyekupokea na aliyekuruhusu hospitali, ila Mange akishikiliaga kitu basi huwa hataki kupingwa. Mange Kimambi amejibiwa na Mama Dangote. Kinachofuata sasa hapa, Mange Kimambi atatuambia kila kitu, yani daktari aliyemtibu Mama Dangote na daktari aliyemruhusu kutoka hospitali, na wote tutawajua. Kwa kweli mama ameakanyaga mwenyewe. Kwa jinsi ambavyo watu wanamwogopa Mange Kimambi, wanasema kwamba hapa Mange Kimambi ataenda kumchafua mama mpaka basi, kwa sababu huwa hapendi kukosolewa. Na ukishamkosoa basi anakuja upya, anakuja na mashambulizi ya kushitukiza. Wasema mkimjua sana Mange hanaga habari za uongo. Ukimwangalia huyo mama vizuri kama hajawa vizuri na hali yake, bali anajilazimisha tu kumkomoa Mange. Wasema kumkomoa Mange kiaje? Sasa mbona hiyo app inataka kuwafanya mkufuru? Hata kama alikuwa anaumwa, mlitaka asinyanyuke ili asimkomoe Mange, ndo alikuwa anaumwa, sasa kapona, acheni afurahie maisha yake jamani. Mbona mko na mambo ya ajabu sana nyie? Alafu huyu ni mama mkubwa, kwanza kuongelea issue kama hizi inakuwa haipendezi.
Wasema yani watu wamemfanya Mange kama vile Mungu wao, yani kwamba Mange akosei, akisema inakuwa da ni huzuni sana, Mungu atusaidie da. Yani wewe inaonekana unamuona huyo Mange ni kama Mungu hadi unakufuru, utafikiri kugua ni rana. Wasema mazuzu kama nyie mnatesekaga. Sasa Mama Dangote kupona kwake nyie mnaumia nini jamani? Yani roho mbaya zimewajaa kwa kweli. Wasema unaijua stroke wewe, halafu unyanyuke kwenda kuprove mtu wrong. Unaijua stroke vizuri. Mijitu mingine inakela roho mbaya tu. Kwa hiyo unataka kuona kuwa kweli medula oblongata za mwanamfuata yule huwa hazina akili. Halafu na nyie mnamshabikia kabisa kana kwamba anachokiandikaga kila kitu ni cha ukweli. Sometimes huwa anawashika tu midomo, anawashika muamini kwamba yeye anajua kila kitu, kumbe hakuna chochote anachokijua. Kwa sema kwa hiyo yeye sio binadamu, haistahili kuumwa. Mkumbuke kuumwa ni ibada. Kama wewe hujawahi kuumwa basi maisha yako yote sawa, ila ni kama uliwahi nadhani hakuna kipya. Alafu Mama Dangote yeye kasema akaposti hivyo kwa sababu ya maneno ya watu kwenye comments baada ya kuona wakishambulia sana. Kwa maombi ya Sadi chochote zaidi ya kupoteza muda. Kwa kwamba hakuna kitu kizuri kama upendo kwa familia. Diamond ameonyesha upendo wake kwa familia yake. Asante sana, Mungu akubariki. Kwa kwamba napenda sana wimbo Mama Tie alijua kuipamba ayena yena. Hongera sana kwa familia nzima na anti kwa kupata mwenza na RJ kupata baba. Wasa kwamba wewe nimependa smile la Mama Dangote. Mungu akulinde mama yetu kipenzi. Lakini yule mwenye kilanga nadhani wakati wake umekwisha. Wasema jamani, Mange ndo nini kukuzushia marazi jamani? Allah kutunzie Mama Dangote, tunakupenda sana. Wasema watu wengine watakufa midomo wazi. Haya nyie mnaolipa elfu zenu kwa dada mifupa kwenda kuangalia umbea wa kijinga wa kudhalilisha mama za watu, mnafaidika na nini kwa mfano? Yaani kuumwa Mama Dangote Mange anaona ni big deal, kwani Mama Dangote si binadamu wa kawaida kwamba yeye kuugua inakuwa ni story jamani? Mbona ni kawaida jamani, haya mambo ni ya kawaida sana. Tatizo lenu mnamwamini sana Mange Kimambi mpaka mnafikia hatua mnakufuru baadhi ya vitu. Wasema kwa kuwa mshipa wa aibu hanaga, ila angekuwa ni mimi singi Insta mwaka mzima, ila kwa sababu hanaga aibu dada ataingia na ataendelea kuongea mambo yake ya kipuzi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani wewe comment hapo chini sisi nao, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.